Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari ambazo tumekuandalia siku hii ya leo, Umoja wa Mataifa na wadau wachukua hatua kuhakikisha kwamba janga la COVID-19 halidhoofishi mfumo wa chakula barani Afrika. Nchini Uganda, sekta binafsi yaitikia wito wa Umoja wa Mataifa wa hatua kwa tabia nchi kwa kurejeleza plastiki ambazo huchafua mazingira. Na leo basi mashinani tutaelekea nchini Ethiopia. Tutakutana na mfanyakazi wa shamba la miche ambaye ni mnufaika wa mpango wa kusaidia wakulima vijijini wa mfuko wa kimataifa wa maendeleo ya kilimo IFAD. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 29 mwezi Aprili mwaka 2021, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika, na katika Twitter tunapatikana kwa jina hilo hilo Habari za UN. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Mfuko wa Kimataifa wa Maendeleo ya Kilimo IFAD na Benki ya Maendeleo ya Afrika ADB kwa kushirikiana na Jukwaa kwa ajili ya Utafiti wa Kilimo Afrika FARA wanaendesha mazungumzo ya ngazi ya juu ya siku mbili yenye lengo la kulichagiza bara la Afrika kuhakikisha linajikwamua vyema na janga la corona au COVID-19 kwa kuwekeza katika kuimarisha mifumo yake ya chakula kuepuka baa la njaa. Flora Nducha basi anafafanua zaidi.
Majadiliano hayo kwa njia ya mtandao yalianza leo tarehe 29 Aprili na kutarajiwa kukamilika kesho Aprili 30. Yamebeba mada ya kulisha Afrika, uongozi katika kusongesha mafanikio ya ubunifu, yanayoleta pamoja viongozi wakuu wa nchi na serikali, maafisa ngazi ya juu ya serikali, wakuu wa benki za kimataifa za maendeleo, wadau wa maendeleo, mashirika ya kikanda, taasisi za utafiti, viongozi wa sekta za biashara, sekta binafsi, mashirika ya uwekezaji, wanazuoni, mashirika ya asasi za kiraia na wataalamu kutoka barani Afrika na kwingineko. IFAD na ADB wanasema licha ya mafanikio mazuri yanayoendelea katika maendeleo ya uchumi katika nchi nyingi za Afrika, bado tatizo la njaa linaongezeka na kuathiri watu milioni 246 barani humo. Wameongeza kuwa janga la COVID-19 limedhihirisha nyufa zilizoko katika mifumo ya chakula barani Afrika ambayo tayari iko katika shinikizo kubwa kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, vita na wadudu waharibifu kama vile nzige. Kwa mantiki hiyo, wamesisitiza kwamba kinachohitajika ni kuongeza uwekezaji na kupanua wigo wa ushirika haraka ili kuchagiza mabadiliko katika kilimo Afrika kupitia teknolojia na ubunifu. Na mabadiliko hayo, IFAD na ADB wanasema ni pamoja na kuimarisha mifumo ya chakula kama sehemu ya kujikwamua vyema na janga la COVID-19, lakini pia kujenga mnepo wa kukabiliana na tatizo la njaa. Majadiliano hayo yanalenga kupata ahadi za kisiasa kutoka kwa viongozi ili kuhakikisha mafanikio barani kote, kubadilishana uzoefu, kuonyesha yale yanayozaa matunda katika utafiti na maendeleo ya kilimo, nini kinachohitajika kufanyika ili kuwa na uwekezaji endelevu na kufikia mtazamo wa pamoja, kuanzia masuala ya uwekezaji hadi teknolojia, uzalishaji na ubunifu utakaobadili mifumo ya chakula Afrika. Na tamko litakalotolewa kesho katika mwisho wa majadiliano hayo litatumiwa kuchangia kwenye mkutano wa awali wa mifumo ya chakula unaotarajiwa kufanyika Julai mjini Roma, Italia, na ule mkubwa wa Umoja wa Mataifa wa mifumo ya chakula utakaokuwa baadaye mwaka huu.
Nchini Uganda, katika mji wa Hoima, kampuni moja imechukua hatua ya kutekeleza wito wa Umoja wa Mataifa wa kuchukua hatua kwa tabia nchi kwa kuondokana na taka za plastiki zinazoharibu mazingira kwa kuzirejeleza katika njia ambayo sio tu inasafisha mazingira, lakini vile vile inaleta kipato kwa waajiriwa wakiwemo wanawake na vijana. Shuhuda wa harakati hizo basi ni mwandishi wetu wa Uganda, John Kibego.
Hapa ni katika kitongoji cha Kiesinga kilichopo jijini Hoima, ambapo unashuhudia wanawake wakichambua taka ya vyombo vya plastiki huku wengine wakipakia kwenye mtambo wa kuisaga. Mtambo huu ni wa kwanza kabisa katika eneo la magharibi ya kati mwa Uganda lenye miji mingi inayokuwa kwa kasi. Bwana Ivan Ssemogerere ni meneja mtambo huu ambao kwa sasa unashughulikia angalau tani 15 za taka ya plastiki kwa wiki.
Before kubisya tubireeta hanu
Kabla ya kuvisaga, tunavileta hapa na kuvipima ili tujue ni kilo ngapi tunazoingiza ndani hapa kwa siku. Kisha wanawake wanavichambua kulingana na rangi zake ili tujue ni kilo ngapi tunazoingiza kwenye mashine. Baada ya kuvisaga, tunavifunga na kuvipakia kwa ajili ya kusafirisha hadi kiwandani.
transportinga.
Wataalamu wa mazingira wanasema plastiki kama hii inaweza kudumu kwa miaka zaidi ya 400 bila kuoza. Kampuni hii ya Lileo Plastics inasaidia sio tu kuokoa mazingira bali pia kutoa ajira kwa vijana.
50 workers omu kuhinguramu.
Kuna wafanyakazi zaidi ya 50 kwa sababu kuna madereva, vijana wanaopakia na wanawake wanaochambua aina mbalimbali ya taka za plastiki. Baadhi yao hawako hapa kwa sasa kwani wamekwenda kufanya kazi kwingineko.
Sortinga ebindi somewhere.
Huyu hapa ni mmoja wa wanufaika.
Amabara gange Abiteekaza Denis.
Jina langu ni Abitekaniza Dennis. Ni miaka 2 sasa tangu nije hapa kufanya kazi kwenye mashine hizi za kusaga au kugonga taka ya plastiki. Imenisaidia sana kwa sababu nyumbani nimejenga nyumba na hata familia yangu inapata chakula bora, nami najikimu kama vile mnavyoniona hapa.
Nanyowe nimbaho.
Goreti Nyamugo ni kijana wa kike na kiongozi hapa, anasema.
Kwanza kabisa faida ninayopata ni kwamba ninapokea mshahara wa pesa zisizopungua shilingi 100,000. Kila wiki ninachagua taka hiyo ya plastiki inayoniingizia angalau shilingi 37,000, ikimaanisha mwisho wa mwezi ninapata zaidi ya shilingi 300,000.
Hata hivyo, meneja Ssemogerere anasema changamoto ya usafirishaji ni miongoni mwa changamoto kadhaa zinazowakabili.
Kuna changamoto ya usafirishaji kwani taka za plastiki huwa nyepesi lakini na mzigo mkubwa. Unapata kwamba gunia moja ya taka hiyo ina uzito wa kilo 5. Mtu hatapata kilo 5 apande pikipiki ya bodaboda inayohitaji shilingi 5,000 kufika hapa, ili hali 5,000 hizo hizo ndizo tutamlipa kuvinunua.
Tundamu 5,000.
Kwa hiyo anawaomba wadau mbalimbali kujiunga nao kuokoa mazingira.
In one way or the other,
Katika njia moja ama nyingine tunasaidia kuokoa mazingira kwa sababu tani 60 za taka ya plastiki tunazoondoa katika mazingira kila mwezi zingeishia mitoni au kwenye udongo. Vingine vingeziba mifereji na kuingiza serikali kwenye gharama za kuzibua mifereji hiyo ya maji.
government expense nti.
Kutoka hapa plastiki hii inasafirishwa hadi kwenye viwanda vya plastiki jijini Kampala na kisha kutumiwa kama malighafi kuzalisha upya vyombo vya plastiki.
Na punde basi tutaelekea mashinani ambapo tutaungana na mfanyakazi wa shamba la miche Fetene Gebre nchini Ethiopia. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Naam, ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, halikadhalika televisheni wa shirika. Tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw ili uweze kujaza dodoso la maoni kuhusu vipindi vyetu. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi na habari ambazo tumekuandalia, na sasa tunaelekea barani Asia. Watu wanaokadiriwa kufikia milioni 3.4 nchini Myanmar wanaweza kuingia katika hatua za wasiwasi za ukosefu wa chakula kwa miezi 6 ijayo na wanahitaji msaada, amesema Marcos Prior ambaye ni naibu mkurugenzi wa shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP nchini humo alipohojiwa na idhaa ya Umoja wa Mataifa UN News. Arnold Kayanda amefuatilia mahojiano hayo na kuandaa taarifa ifuatayo.
It's been a very difficult
Kupitia mahojiano haya na UN News, Bwana Prior anasema WFP imekuwa na wasiwasi sana kwa muda mrefu juu ya hali ya uhakika wa chakula nchini Myanmar, na umaskini uliokuwepo hapo awali ulichangiwa na athari za COVID-19 hasa katika maeneo ya mijini na pia mzozo wa kisiasa nchini humo.
that significant out-migration from Yangon in particular, but also that many of the factories are currently closed or operating at a very low level. The port is operating at a very low level as well, and the banking system is semi-paralyzed.
Naibu mkurugenzi huyo wa WFP nchini Myanmar anasema imekuwa miezi migumu sana kwa watu wengi, akibainisha kuwa kumekuwa na uhamaji mkubwa kuondoka katika eneo la Yangon na viwanda vingi kwa sasa vimefungwa au vinafanya kazi kwa kiwango cha chini sana, na mfumo wa benki umepooza nusu, na sio kawaida kuona watu wakipanga foleni katika foleni ndefu ili tu kuchukua fedha.
It's not uncommon to see people queuing in long queues simply to have access to cash. And this is also having an impact on people's ability to transfer cash money transfers, both within Myanmar and coming into Myanmar from abroad.
Aidha, afisa huyo amesisitiza kuwa hii yote inaongeza katika hali ya wasiwasi wa kweli na ambao WFP imekadiria kuwa katika miezi 6 ijayo takriban watu milioni 3.4 wanaweza kuangukia katika hatua za wasiwasi wa ukosefu wa chakula na wanahitaji msaada kutoka kwetu au kwa wahusika wengine.
So this all added up to a situation of real concern, one where WFP has estimated that over the next 6 months, as many as 3.4 million people could fall
Bwana Prior amesema Hata kabla ya COVID-19, WFP ilikuwa na mradi mkubwa sana nchini Myanmar, wakileta msaada wa chakula kwa takriban watu milioni 1. Anasema programu hiyo ilikuwa ikifanya kazi kuhakikisha kuwa misaada inatolewa kila siku, na ingawa kuna ongezeko la mahitaji mapya, hawawezi kuwaacha watu ambao wako katika mazingira hatarishi na uhitaji. Lakini moja ya changamoto kubwa ni kiwango cha uhitaji, hasa katika maeneo ya mijini, lakini pia jinsi ya kujipanga katika muktadha kama huo kuhakikisha kuendelea kuwapatia watu wenye uhitaji. Akieleza mikakati mipya, Bwana Prior anasema tayari tumehamia katika kuweka chakula cha dharura ambacho kitaturuhusu kubadili msaada kutoka pesa taslimu ili kuwa chakula badala yake, ikiwa chakula hakitoshi tena, au ambayo ni moja ya wasiwasi wetu mkubwa kwamba tatizo la sasa katika sekta ya benki inamaanisha kuwa hatuwezi kupata pesa mkononi ili kufanya miamala kwa watu wanaohitaji.
We've already moved to put in place a contingency stock which will allow us to switch from providing food, say, assistance as cash, to provide it food in kind instead, in the case that either market supply of food is no longer or, which is one of our
Kwa mujibu wa Bwana Prior, WFP wameweza kulipia mahitaji ya malipo ya dharura hadi sasa kupitia mchanganyiko wa washirika wapya wa benki na wale waliopo, lakini kama programu inavyoonekana kuongezeka katika maeneo ya mijini na kutoa msaada kote nchini, inapaswa kufanya kazi ndani ya huu muktadha mpya ambapo mifumo ya uwasilishaji misaada ni migumu sana.
people in need.
Kama nilivyokuahidi, sasa ni wasaa wa mashinani. Tuungane na Fetene Gebre, mfanyakazi wa shamba la kitalu cha miche nchini Ethiopia na mnufaika wa mradi wa kusaidia wakulima walioathirika na janga la COVID-19, mradi unaofadhiliwa na mfuko wa kimataifa wa maendeleo ya kilimo IFAD.
ያቺ ሙያ ስራ የቀን ሰኞ ትመጣለች፣ ማክሰኞ ትጠፋለች።
Nimeona mabadiliko makubwa. Wakati nilikuwa nafanya vibarua, pesa nilikuwa napokea kila Jumatatu na ikifika Jumanne imekwisha.
ግን ይሄ ወሯን ጠብቃ የምትመጣዋ ሳንቲም ለዕለት ለልጆቼ ልብስ፣ ለቤት ቁሳቁስ ነገር እየሞላችልኝ ነው ያለች።
Lakini sasa napokea mshahara kila mwezi na ninaweza kutumia kununulia chakula na mavazi kwa ajili ya watoto wangu.
ኢፋድ እኛን ወጣቶችን ሰርቶ ለመብላት ሌላ ቦታ ተዛውሮ ለመብላት ያቃተንን ሰዎች ከልጆቻችን ጋር እየወጣን እየገባን እዚህ የሀገራችንን አየር እዚህ ራሱ ሌላም የተለያየ መልኩ ከብቶችን የሀገራችንን ውሃ እየተጠቀምን ያው ደስተኛ ሆነን በይፋ ድርጅት የተነሳ ሀገራችን ላይ ከልጆቻችን ጋር እንወጣ እንገባለን ማለት ነው።
IFAD ilikuja kijijini mwetu wakati mwafaka, wakati ambapo hatukuweza kusafiri kwenda kazini kupata kipato. Sasa hivi tunaweza kuwepo nyumbani na watoto wetu, tukipunga upepo na kunywa maji kutoka mito yetu. Tuna furaha kwa sababu tunaishi na watoto wetu katika vijiji vyetu.
Ama hakika Umoja wa Mataifa kupitia mfuko wake huo wa IFAD umekuwa nuru kwa Fetene na familia yake. Basi na kwa ujumbe huo kutoka Ethiopia, nami nakunja jamvi la habari za UN kwa siku ya leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine, lakini tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa vipindi, lakini zaidi ya yote uweze kushiriki katika dodoso la kutoa maoni kuhusu vipindi vyetu. Vile vile subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN na kwenye Twitter rambaza na ujiunge nasi Habari za UN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN kwa siku ya leo kutoka Umoja wa Mataifa, mimi ni Assumpta Massoi na kuaga kwa heri.